Dimba la Benjamin Mkapa, viongozi wa Simba Sports Club huku wakiendelea kuwasili hapa kwenye lile ambalo swala wameitiwa na naibu waziri sanaa na michezo. Kama tunavyoona gari hili hapa ni nani? Twende tuweze kujua ni nani, anaweza kuwa ni nani. Kama tunavyoona ameshawasili hapa. Yeah. Wana Simba pia nao wako wakisubiri tamko kutoka bodi ya ligi na TFF, nini wanakwenda kuzungumza zaidi kuhusiana na swala hili ambalo limekuwa likiendelea kupitia mitandao ya kijamii. Na viongozi wa Simba huku wakiwa wasili hapa, Young Africans wakiwa tayari wamemaliza bodi sana. Ni nani huyu? Tusubiri tumuone. Yeah. Na hii yote ni kuhakikisha mambo yanakwenda salama kabisa upande wa klabu ambapo ndio zamu yao muda huu kwenda kusikilizana huko ndani. Je, nini na kipi haswa kitakwenda kuamuliwa huko ndani? Yes, tuendelee kusubiri tujue ni nani na nini haswa pengine ambacho wanasimba wamekuja nacho. Yamekuwa yakizungumzwa mengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Lakini tunaona TRY AGAIN akiwa ameambatana na CEO wa Simba Sports Club Bin Zubeda. Yes, viongozi ni wengi kweli kweli kama tunavyoona kwenda kusikiliza lile ambalo tunaona pia mwanasheria wa Simba naye akiwa ameongozana na kamati hii. Yes, pengine wanazungumza nini? Akiwa anazungumza mawili matatu pale. Nini haswa anazungumza? Ile ni swala la muda, pengine tutakwenda kujua ni namna gani. Bwana, unahisi ni kitu gani pale wanazungumza rafiki yangu?
Kwa kweli nahisi kinachozungumziwa hapo ni kuhusiana na dabi. Maana dabi imekuwa na joto kweli kweli. Joto limekuwa ni kali haswa. Kwa hiyo ngoja tusubirie tuone hichi kikao kitakuwa na matokeo gani, kwa sababu nchi imechafuka, mpira wa Tanzania umechafuka kweli kweli kutokana na kile kilichotokea Machi 8. Kwa hiyo nahisi wanachokizungumzia ni suluhishi, nini kitatokea, nini kinaenda kuzungumziwa hapo. Japo wamesema kwamba hawajui ni kitu gani ambacho wameitiwa, lakini kiuhalisia wanajua.
Tunamuona rais wa TFF Wallace Karia naye huyo hapa. Kama unavyomuona, pengine mambo yanakwenda sawa salama sawia.
Mambo yatakuwa yanaenda salama sawia, kwa sababu naona wote wamekubaliana, ni viongozi, na hisi jambo halitokataliwa. Yes.
Ya, tunaona Wallace Karia akiwa ameongozana TRY AGAIN, lakini pia Kasongo yuko pale na huyo moja kwa moja anawakilisha bodi ya ligi, maana ya ligi kuu.